Na sasa tupo katika sehemu ya tatu. Karibu tuendelee. Karibu sana katika mwendelezo wa ushuhuda wa kweli, ushuhuda wa kukombolewa kutoka katika nguvu za giza, ushuhuda wa kweli wa kwake Emmanuel Eni kutoka nchini Nigeria. Ushuhuda huu umefasiliwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Peter Kahale, nami mwandaaji pamoja na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mawasiliano yangu ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Na sasa nakukaribisha tuweze kuendelea katika sehemu hii. Kama nilivyokuahidi katika sehemu iliyopita kwamba katika sehemu hii tutaangazia jinsi ambavyo shetani anapigana na Wakristo. Katika sehemu hii tutaanza na mstari huu: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Baada ya amri ya Lucifer kupambana na Wakristo, sisi tuliketi na kuchora ramani ya kupambana nao kama ifuatavyo. 1. Kusababisha magonjwa. 2. Kusababisha utasa. 3. Kusababisha usingizi katika kanisa. 4. Kusababisha machafuko katika kanisa. 5. Kusababisha uvuguvugu katika kanisa. 6. Kuwafanya wawe wajinga wa neno la Mungu. 7. Kwa mitindo na uigaji. Na 8. Kupambana nao kimwili. Miongoni mwa hayo ningependa kuelezea juu ya mambo mawili. Kwanza, kupambana kimwili. Iko hivi. Kwa TV niliyopewa, niliwaona Wakristo waliozaliwa mara ya pili. Hatupigani na wanafiki kwa sababu wao ni mali yetu tayari. Tuliweza kuwatuma wasichana wetu kwanza katika makanisa makubwa. Ndani ya kanisa walikuwa wanatafuna jojo au kumfanya mtoto aliye au kufanya chochote ambacho kilivuruga watu kusikiliza neno la Mungu. Wanaweza kuamua kuja kiroho na kusababisha watu kulala wakati mahubiri yakiendelea. Wakikuona uko makini kwa sababu ya mahubiri, wanaweza kukusubiri nje ya kanisa, na unapokuwa ukitoka kuja nje ya kanisa, mmoja wao anakusalimu na hata kukupa zawadi, na mara nyingi ni zawadi ya kitu kile unachokipenda. Na wataonekana ni marafiki sana. Atafanya kila kitu, na kabla haujajua kinachotokea, unakuwa umesahau kila kitu ulichojifunza kanisani. Lakini kwa Mkristo halisi, mmoja ya wasichana hawa baada ya ibada ataruka nje kukusalimu na atapenda kujua nyumba yako kwa kisingizio kwamba yeye ni mgeni katika mji na hawajui Wakristo wengi wanaomzunguka. Ukimpeleka nyumbani kwako kwa haraka atanunua ndizi, na Mkristo atachukulia hii kama ishara ya upendo. Ataendeleza ziara zake mpaka hatimaye anaweka mbali mwanga wa Kristo ndani yako na kisha anaacha kuja. Shughuli kuu katika makanisa yaliyo hai na shirika zilizo hai ni kwamba kuwasumbua Wakristo wasisome na kujifunza neno la Mungu, na hivyo kuwafanya wajinga na mamlaka na ahadi za Mungu. Katika mikutano ya Injili, wasichana hawa watatumwa kusababisha kutoelewana na ugomvi. Wakristo waliozaliwa kwa mara ya pili hawajulikani kwa Biblia wanayobeba kila siku au ibada nyingi wanazohudhuria. Wanajulikana katika ulimwengu wa roho kwa mwanga ambao huendelea kuangaza wakati wote kama mshumaa mkali sana katika moyo au mduara wa mwanga unaozunguka kichwa au ukuta wa moto unaowazunguka. Mkristo anapokuwa akitembea, tunaona malaika wakitembea pamoja naye, mmoja mkono wa kuume, mmoja kushoto na mmoja nyuma.
Hii inafanya kuwa vigumu kwa sisi kuja karibu yake. Njia pekee ya sisi kufanikiwa ni kwa kumfanya Mkristo atende dhambi, na hivyo atatoa mwanya wa sisi kuja na kuingia ndani. Mkristo akiwa anaendesha gari na tunapotaka kumdhuru, tunaona kwamba siku zote hayuko peke yake katika gari. Siku zote kuna malaika pembeni mwake. Oh, kama Mkristo akijua tu yote ambayo Mungu anafanya kwa ajili yake, hawezi kutenda dhambi ama kuishi ovyo ovyo. Mkakati wa pili ambao ningependa kuuzungumzia ni ule wa kuwafanya Wakristo warudi nyuma ama kuwafanya wawe vuguvugu. Nikiwa kama mwenyekiti niliyeteuliwa na Lucifer, niliwatuma wasichana hawa makanisani na sharika zinazoishi, yani zile ambazo ziko hai. Wasichana hawa wanakuwa wamevalia vizuri na baada ya mahubiri wanakuja kwenye madhabahu kama wameitwa, na watajifanya kuwa wamempokea Kristo na wataombewa. Mwishoni mwa ushirika au ibada, watazunguka zunguka nje na kumsubiri mhubiri ambaye kiukweli atakuwa na furaha sana na waongofu hawa wapya. Waongofu hawa wapya wanaweza hata kumfuata mhubiri nyumbani kwake. Kama mhubiri hana roho ya kupambanua, watamvutia aingie katika dhambi ya uzinzi na uasherati. Hii inafanyika wakati pale mhubiri anapokuwa amemtamani. Atahakikisha ameendelea katika dhambi hii mpaka pale atakapoona amemzimisha roho wa Mungu ndani yake na kisha ataondoka, huku mkakati wake ukiwa umetimia. Hebu ngoja nitoe ushuhuda mfupi wa mhubiri mmoja hivi. Katika ulimwengu wa roho ama wa kipepo, yeye anajulikana kama mtu wa Mungu, yani man of God. Anapokwenda kwenye magoti yake, kunakuwa na mvurugano kati yetu. Kwa hiyo tunatuma wasichana hawa kwake. Mtu huyu anaweza hata kuwalisha, lakini atakataa kunaswa na mitego yao. Walijaribu kile walivyoweza, lakini kamwe hawakufanikiwa. Matokeo yake, wasichana hawa waliuawa kwa kushindwa kwao. Mimi nilijigeuza na kuwa mwanamke, kisha nikamwendea. Kwa maneno na vitendo nilijaribu kumshawishi, lakini alikuwa mgumu. Hii ilikuwa ni kazi kubwa mno kwangu, hivyo nilidhamiria kumuua kabisa kimwili. Siku moja mhubiri huyu alikwenda soko la barabara ya Oduekpe. Nilimwangalia na alipoinama chini kununua baadhi ya bidhaa, nilijizungusha kwenye tairi za gari kubwa iliyokuwa imebeba mafuta na ilikuwa ikielekea sokoni pale alipokuwa mhubiri. Gari hiyo ikapiga nguzo kubwa sana ya NEPA na ikaangukia katikati ya soko na kuacha watu wengi wamekufa, lakini mhubiri alitoka mzima. Jinsi gani alipona ulikuwa ni muujiza. Siku nyingine nilimuona akisafiri kwenda Paul kwa miguu. Nililizungusha gari la jeshi lililokuwa limebeba viazi vikuu vya kumuua. Lori lilikwenda moja kwa moja ndani ya barabara mpya ya makaburini na kuwaua watu wengi mno, lakini mhubiri huyu bado alikuwa mzima. Baada ya jaribio hili la pili tulikata tamaa. Mhubiri huyo yeye bado yuko hai hata leo hii. Kwa sababu ya Mkristo mmoja, shetani anaweza kuamua kuharibu roho nyingi, akifikiri anaweza kumuua, lakini siku zote anashindwa. Matukio haya yametokea kwa Wakristo wengi bila ya wao kujua, lakini Mungu wao huwaokoa mikononi mwa adui zao siku zote. Shida ni kwamba shetani hachoki. Mawazo yake yako pale pale kwamba ninaweza kufanikiwa, lakini kamwe hafanikiwi. Kama tu Mkristo atatembea na uwepo wa Mungu na kubaki ndani yake na hajichanganyi na mambo mengine ya maisha haya, shetani hawezi kumpata vyovyote vile atakavyojaribu. Wasioamini tu ndio wako chini yake. Na kuna jambo hapa ningependa kuligusia. Ukandamizaji wa Wakristo. Hii ikoje? Hii hutokea hasa hasa katika ndoto.
Mkristo anaweza kuona katika ndoto yake yafuatayo. Moja, ataona mtu mfu anamtembelea. Mbili, kinyago kinamfuata. Tatu, marafiki wanaogelea katika mto. Nne, marafiki wanaleta chakula na wanamsihi ale. Tano, kijana wa kike anafanya ngono au msichana aliyeolewa anafanya mapenzi na mwanaume. Hii kama si haitashughulikiwa, wakati mwingine husababisha utasa. Au mwanamke mjamzito anajiona anajamiana na mtu. Hii kama haitashughulikiwa inaweza kusababisha kuharibika kwa mimba. Kama Mkristo atakutana na mambo hayo katika ndoto yake, hatakiwi kuweka kando mambo haya kwa kupuuzia, bali akitoka kwenye ndoto tu inampasa ajichunguze mwenyewe na atubu dhambi yoyote ile inayojulikana na kufunga pepo wote na kumsihi Mungu arejeshe kila kitu alichokutana nacho ndotoni. Hii ni muhimu sana. Mtu kama huyu ni lazima pia kutafuta msaada na ushauri kwa Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu au wakongwe katika imani. Kumbuka kwamba shetani anao mkakati wa kuvuna roho. Yesu Kristo alipokuwa akiondoka duniani, aliwapa wanafunzi wake amri. Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi kwa kila taifa. Wakati wa Kristo bado wanasubiri mazingira mazuri na wakati mzuri kwa ajili ya kutii amri hii. Tofauti ni kwamba mawakala wa shetani wako na bidii kubwa zaidi katika kuvuna roho za Wakristo. Moja ya maeneo ya shetani katika kuvuna roho ni shule za sekondari, hasa za wasichana. Baadhi ya wasichana wetu wanatumwa katika shule kama wanafunzi. Tunawapa kila nguo za ndani nzuri na za kisasa na zenye gharama kubwa. Hii ndio kipaumbele cha kwanza, kwa sababu katika hosteli za wasichana wao hupendelea kutumia nguo za ndani tu. Mawakala wetu kamwe hawakosi kitu chochote: vipodozi, nguo, nguo za ndani, vitabu, fedha na mahitaji. Sabuni maalum za kuogea atapewa ili kutoa kwa mwanafunzi yoyote ambaye atahitaji sabuni kutoka kwake. Msichana anayetaka kuwa kama yeye atavutiwa na kufanya urafiki naye. Hatua kwa hatua, wakala wetu atatutambulisha kwake. Nasi tutamtembelea kimwili na kuanza kumpa zawadi na kumtimizia mahitaji yake. Kwa hili atajiunga nasi kwa hiari. Yeye naye atawavuta wengine na itaendelea hivyo hivyo. Hii inachukuliwa kama mkakati wenye dhamira ya kufanikiwa. Jambo moja la kuzingatia, shetani hamlazimishi mtu yeyote. Anachokifanya ni kuwavutia watu na kuwafanya waje kwake kwa hiari. Ndiyo maana Biblia inasema, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo 4:7. Eneo jingine la kuvuta roho la shetani ni kutoa lifti. Tunawapeleka wasichana wetu kusimama barabarani, na kwa kawaida huwa ni warembo sana na wamevaa mavazi ya kuvutia. Unaweza pia kuwapata kwenye hoteli, na kupitia maeneo haya tunawapata wanaume na wanawake. Watu wengi tunawaona wanatangazwa katika magazeti kwamba wamepotea ni baada ya kutoa lifti kwa wasichana wasiowajua. Unapaswa kuwa makini ni nani ambaye unampa lifti. Na sasa tuelekee katika kipengele muhimu, pale ambapo nilikutana na Bwana Yesu. Katika mwezi Februari mwaka 1985 tulikuwa na mkutano wetu wa kawaida katika bahari. Baada ya hapo, niliamua kusafiri kwenda Port Harcourt katika jimbo la Rivers. Nilienda kutembelea mke wa marehemu mjomba wangu. Nilikutana na mtu mmoja aitwaye Anton. Yeye anakarakana pale kwenye makutano ya Nwaja sambamba na barabara ya Trans Amadi, Port Harcourt, Rivers State. Alimtuma mtu huyu kwa ajili yangu, na kwa sababu katika jamii yetu tuna sheria kwamba hatupaswi kukataa wito, Niliamua kuitikia wito wake. Nilikwenda kwake mchana siku ya Alhamisi ya wiki hiyo. Alianza kwa kusema Mungu amempa ujumbe kwa ajili yangu. Akatoa Biblia yake na kuanza kuhubiri. Kulikuwa na Wakristo wengine watatu wameketi, mwanaume na wanawake wawili. Aliendelea na mahubiri yake kwa muda mrefu na sikuwa na uhakika kama nilisikia yote aliyoyasema. Alinisihi nipige magoti kwa ajili ya maombi. Nilimtii na taratibu nikapiga magoti. Mara ghafla akaanza maombi yake. Niliangushwa chini na Roho wa Mungu na nikaanguka nikajinyosha. Nilijitahidi kuinuka na nikasimama kama chuma. Nikavunja-vunja viti vya chuma ndani ya karakana. Niliangalia nje na kuona wanachama watatu wa jamii yetu ya siri, wanaume na wasichana wawili. Walikuja katika umbo la binadamu na kusogea mpaka mlangoni, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu hawakuweza kuingia. Nina hakika kengele ndani ya bahari iliwataarifu shida ilipokuwa, na kwa TV walijua wapi ambapo tatizo lilikuwa na walituma waokoaji wasio na nguvu. Hii mara zote hufanyika wakati mwanachama yoyote ameingia katika matatizo. Wakati wale Wakristo wawili wakinivuta chini kwenye magoti yangu, wasichana wawili waliendelea kuomba na kufunga mapepo, lakini hawakuwa wanalenga hasa nini wanachofunga. Wakaniuliza kama ninamwamini Yesu Kristo. Sikusema chochote. Wakanitaka niite jina Yesu, nami nilikataa. Wakaniuliza jina langu, niliwaambia. Wakajitahidi kwa masaa na wakaniacha niende. Hakuna roho iliyoondolewa ndani mwangu, hivyo nilitoka hivyo hivyo sawa na nilivyoingia. Siku iliyofuata ilikuwa ni Ijumaa. Nilialikwa na Anthony huyo huyo kuhudhuria usiku wa mkesha wao katika kanisa la Assemblies of God, Silver Valley, Port Harcourt. Nilikubali mwaliko huu kwa sababu kuhudhuria ibada ya makanisa na kusababisha usingizi na machafuko ilikuwa ni sehemu ya kazi yetu. Ibada ilianza na pambio. Tuliimba mpaka mmoja wa wajumbe wenzangu akaanzisha kiitikio maarufu cha bendi moja ya Kikristo kinachozomea uwezo wa mamlaka ya nguvu zingine isipokuwa nguvu ya Yesu. Kisha nikaanza kucheka. Nilicheka kwa sababu katika roho niliwaona maisha yao karibia robo tatu ya watu waliokuwa wanaimba kiitikio kile walikuwa wanaishi katika dhambi. Nilijua kuwa kwa sababu ya dhambi katika maisha yao ni wazi kuwa wangeharibiwa vibaya na nguvu hizi. Ni muhimu kwa Wakristo kutii neno la Mungu na si kuruhusu dhambi kubaki katika maisha yao. Katika ibada hiyo tulikuwa wanne kutoka baharini na tulikuwa tukiimba na kupiga makofi pamoja nao. Tena nataka kusisitiza hapa kwamba wakati ibada inaanza, waumini ni vema na wanashauriwa kwanza kukiri dhambi zao na kutubu, kisha kwenda katika kipindi cha sifa halisi kwa Mungu. Hii itafanya wakala wa shetani awe na wasiwasi sana na ataondoka ili kuyaokoa maisha yake. Katika ibada hii tulikuwa tuna ujasiri sana hata tukaingia katika utendaji. Wengi walianza kulala. Pambio zilikuwa zikiimbwa kwa udhaifu na mambo yakaenda zigizaga. Ndugu yangu Anthony alikuwa tayari amewaambia kuhusu mimi, kwa hiyo saa 2 kamili waliniita nitoke mbele na waanze kuniombea. Mara nilipotoka mbele walianza kuita damu ya Yesu. Nikawasimamisha na kusema, si kuomba kwa damu ya Yesu ndio ufumbuzi. Mimi ni mwanachama mkubwa sana katika jamii za watu chini ya bahari. Kama mnakubali kwamba mnaweza kunikomboa, basi nipige magoti. Maneno haya niliyasema sikuwa nimeyapanga. Damu ya Yesu inaogopesha mapepo na kumlinda muamini, lakini haifungi mapepo. Kufunga mapepo na kuyatoa inafanyika tu pale Mkristo anapotumia mamlaka yake na kutoa amri. Walikubaliana na mimi, nikapiga magoti. Katika hatua hiyo, dada mmoja aliongozwa na Roho wa Mungu na kuongea kwa sauti akasema, kama hauko vizuri, usijaribu kusogea karibu.
Nina uhakika wengi hawakuwa wameelewa nini maana yake. Ni hatari kwa Mkristo anayeishi katika dhambi kutoa pepo. Wengi waliondoka na wachache wakatoka kuja kuomba kwa ajili yangu. Walipoanza kusema katika jina la Yesu, nikasikia mpasuko mkubwa. Ulikuwa ni mpasuko mkubwa ndani yangu na nikaanguka juu ya sakafu. Mara pepo wakaruka ndani yangu wakaanza kufanya kazi. Nikaanza kukimbia kwa kifua changu. Mtu yeyote mwenye hili pepo la kuruka ni muovu na hatari sana. Ndugu waamini hawakuona nini kinatokea kiroho. Nilikuwa nakimbia mbio kwa sababu ya nguvu kubwa iliyokuwepo katika chumba. Nguvu mbili za upinzani zikaanza kufanya kazi pia na anga likabadilika. Ghafla nikasimama na nikawa na vurugu sana na kadhalika. Pepo likatoka ndani yangu na kumkamata mvulana aliyekuwa kati yao na likaanza kupambana nao likijaribu kuniokoa mimi. Wapendwa hawakupoteza muda naye, badala yake wakamkamata yeye pamoja na wengine waliokuwa wanaogopa na kumfungia katika eneo fulani kanisani. Hii iliendelea mpaka saa 7. Nilikuwa nimechoka sana kimwili na nikawa nimetulia. Hivyo wapendwa wakakusanyika karibu yangu tena na kuanza kuniambia wataje ni akina nani hao na kadhalika. Nilikaa kimya tu. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu na kuona sikuwa nimesema kitu, walidanganyika na kuamini kwamba nilikuwa nimekombolewa. Wakaomba na kutawanyika. Nilikuwa kimwili dhaifu kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu kutembea kwenda hata nje ya kanisa. Lakini kitu fulani kilitokea. Mara baada ya kwenda nje ya kanisa na kuvuka barabara, nikawa na nguvu nyingi za kimwili. Labda inawezekana baadhi ya mapepo yaliyotoka yakarudi tena ndani yangu. Nilikasirika sana na kuamua kulipiza kisasi juu ya kanisa. Hawa watu wamenidhalilisha, nikajisemea mwenyewe. Na kwa jinsi walivyonifanyia, nitarejea Lagos na kupata nguvu zaidi pamoja na wengine waovu kama mimi, na kisha narudi Port Harcourt kulipiza kisasi kwa kanisa zima la Assemblies of God Silver Valley. Nilipofika kwenye nyumba ya mke wa mjomba wangu, niliwaambia nitaondoka kurudi Lagos mara moja. Nilikataa wasinisihi kubaki na nikachukua teksi mpaka kituo cha magari cha maili 3, ambapo nilichukua teksi na kwenda Onitsha. Nia yangu ilikuwa kusimama Onitsha, kumuona rafiki na kisha kuendelea mpaka Lagos. Pale maili 3 tukaondoka, na tulipokuwa tumefika njia panda ya kwenda Omagwe katika makutano ya uwanja wa ndege wa kimataifa, nikasikia sauti ikiniita kwa jina langu la asili, Nkem, Nkem. Nikageuka nyuma kuona kama kuna sura yoyote ninayoijua kwenye teksi, lakini hakukuwa na mmojawapo anayenijua. Huyu anaweza kuwa nani? Ni marehemu mama yangu tu ndio alikuwa akiniita kwa jina hilo. Wengine wote pamoja na ulimwengu wa kipepo walinijua mimi kama Emmanuel. Nilipokuwa bado nashangaa, sauti ikasikika tena, Nkem, unakwenda kunisaliti kwa mara nyingine tena? Sikuweza kuitambua sauti, lakini sauti iliendelea kuniuliza, je, unakwenda kunisaliti kwa mara nyingine tena? Ghafla nikawa na hofu kali. Joto lililotoka mwilini mwangu lilikuwa liko juu mno kiasi kwamba abiria wengine walilisikia. Mmoja wao akaniuliza, Mheshimiwa, ulikuwa vizuri kabla ya kusafiri? Niliwaambia nilikuwa vizuri na sikuwa naumwa hata na kichwa kabla ya kuondoka Port Harcourt. Tulipofika Omwakpa Owerri, nilianguka ndani ya teksi. Kilichofuata ni kwamba watu wawili warefu na wakubwa walikuja kunichukua, mmoja upande wa kushoto na mwingine upande wa kuume, na hawakuzungumza neno lolote kwangu.
Waliniongoza kwenye barabara mbaya sana yenye chupa na vipande vya chuma vilivyokuwa vinanikatakata, nikaanza kulia. Lakini hawa watu hawakusema neno lolote. Tuliendelea mbele na kufika kwenye barabara ya kasi. Ilikuwa hapa mmoja wao akaniambia, wewe unatafutwa sana. Na tukaendelea. Tuliendelea mpaka jengo moja kubwa na refu lililofanana na jengo la mikutano. Tulipokanyaga ndani ya sakafu tu, sauti kutoka ndani ikasema, muingizeni ndani. Waliniingiza ndani kisha wakatoweka na kuniacha peke yangu. Nilichokiona ndani ya ukumbi huu ni vigumu kueleza, lakini nitajaribu kueleza kadri ninavyoweza. Ukumbi ulipambwa vizuri sana. Ulikuwa mkubwa sana na mrefu kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu kuona mwisho wake. Nilitembea mpaka katikati na ndipo niliweza kuona mwisho wake. Mwisho kulikuwa na madhabahu. Kisha nikaona kiti cha enzi na aliyekuwa ameketi juu ni mwanaume mzuri sana mwenye nguo inayong'aa kama jua. Akasema, njoo. Lakini kwa sababu ya mwangaza wake sikuweza kwenda. Kila nilipojaribu kunyanyua mguu wangu nilianguka. Nilisimama, nikajaribu tena, nikaanguka. Ghafla mtu huyo akatoka kwenye kiti chake cha enzi alipokuwa amekaa, akahamia kwa juu kidogo nilipokuwa nimesimama. Kisha mikono miwili ikatoka nje ya mtu huyo, akanishika kichwa changu na kunitikisa, na mwili wangu wa kibinadamu ukajivua kama unavua nguo. Na yule mimi mwenyewe sasa akasimama. Mikono akaikunja kama mtu anayekunja nguo na akaitupa kwenye kona. Mtu yule akarudi tena kwenye kiti chake cha enzi na akakaa na kusema tena, njoo. Nikatembea mpaka pale, naye akasogea kutoka katika kiti chake cha enzi. Akanyofoa miguu yangu mmoja baada ya mwingine na akamwaga kile kilichokuwa ndani yake na akaiweka tena vizuri. Akafanya hivyo pia kwenye mikono na akaiweka tena. Yaani ni hivi sehemu zote ambazo Malkia wa Pwani aliweka nguvu zake humo. Nikatafakari sana kwenye fikira zangu, huyo atakuwa nani na amejuaje kuwa maeneo haya ndiyo yalikuwa yametunzwa nguvu zangu? Baada ya haya alirudi tena kwenye kiti chake na akaniambia niende. Nilipoanza tu kutembea, vitu fulani vikaanza kuanguka kutoka kwenye mwili wangu. Magamba yakaanguka kutoka katika macho yangu na kadhalika. Lakini kabla sijafikia madhabahu tayari vikaacha. Aliniuliza, unakwenda wapi? Nikajibu nikasema, ninaenda Onisha kumuona rafiki yangu. Akasema, ndiyo, lakini mimi nitakuonyesha nini ulichopanga kwenye akili yako. Hadi wakati huu sikujua alikuwa ni nani. Lakini jambo moja nililokuwa na uhakika nalo ni kwamba alikuwa mwenye nguvu zaidi kuliko nguvu zote nilizowahi kukutana nazo. Alisema kwa ishara na mtu ambaye aliamliwa kunionyesha mimi nini nilichokuwa nimedhamiria moyoni kukifanya. Mtu huyu alinipeleka kwenye chumba na akafunga kitu kama ubao. Kwa kweli, kama kulikuwa na njia ya kutoroka ningeweza kutoroka, kwani mbele yangu yaliandikwa yote niliyopanga kuyafanya dhidi ya Wakristo na mpango wangu dhidi ya kanisa la Assemblies of God Silver Valley. Mtu huyo akanileta tena madhabahuni na akaniacha. Akatoka katika kiti cha enzi na akanishika kwa mikono yake na akasema kuwa anakwenda kunionyesha mimi mambo fulani. Tulipokuwa njiani akasema, mimi sitaki wewe upotee, lakini nikuokoe na hii ni nafasi yako ya mwisho. Kama hautatubu na kuja kunitumikia, utakufa. Nitakuonyesha makazi ya waliookolewa na waasi. Alivyosema hivyo, nikajua alikuwa ni Yesu Kristo. Namna hiyo, msikilizaji, tuishie hapo kwa sasa, Na tafadhali usikose kufuatilia mwendelezo. Kumbuka ni ushuhuda wa kweli wa kwake Emmanuel Eni kutoka nchini Nigeria. Ushuhuda huu umetafsiriwa naye Peter Kahale, nami mwandaaji na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Kwa mawasiliano zaidi nitafute katika nambari ya 0784074462 au 0766294335. Kumbuka mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nzuri kama hizi ambazo zitakubariki na kukujenga kiroho unazipata kwenye chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Promova TV. Asante na tukutane katika sehemu inayofuata.